Kama deputy, nitamuomba ruhusa gavana wa kaunti hii Bwana Fernandes Barasa wiki 2 ijayo baada ya kuzika, tuite stakeholders wote wale wako involved kwa mining, akiwa ni mama, kijana, mzee, tuwe na mkutano kubwa na MCAs na MPs, tujue suluhisho ya hii mkasa tutafanya namna gani. Ya pili, Mama Elsie, nitakuomba kwa sababu mining is not devolved, is not a devolved function, ni function ya national government. Tutakuomba upeleke mswada kule National Assembly, familia ya hawa watoto wenye wako hapa, watoto wao walipiwe school fees warudi shule, wababibi zao wapewe compensation. Hatuwezi hacha hii mkasa iende bure, kwa sababu mtu akipata mkasa kuna fund kwa national government ya kucompensate, wapewe pesa zao kama watu wengine, waathirika wengine. Tunaelewana hapo? Mwisho kabisa, gavana, pia mimi naomba upatie Ministry ya Environment authority tufanye auditing ya hapa chini kuanzia Sigalagala kule kwa shule Technical Training Institute, hiyo soko ya Sigalagala, Liranda corridor yote, tufanye environmental audit, tujue kama shule yetu ya Sigalagala National Polytechnic iko safe ama hapana, kwa sababu mnajua hawa vijana walikufia katikati chini ya mchanga. Tujue hizi buildings kuanzia zile ziko Khayega hapa, zile ziko Sigalagala ziko safe ama haziko safe, na tutakubaliana na watu kama building yako audit imesema hii ghorofa iangushwe, lazima iende chini ili tuokoe maisha, si ndio hiyo? Si ni vizuri kuokoa maisha kuliko watu wapotee? Sasa gavana, ukitupatia nafasi hiyo, mimi nita coordinate na Ministry ya Environment, tukuje kwa ground tusaidie watu wetu. Finally, Mheshimiwa Elsie, pia mimi nakutuma kule bunge. Mimi nimekuwa huko miaka 10, najua kupitisha sheria inachukua muda, kwa sababu county government inakaa karibu na wananchi, si ndio? County government imefanya hii kazi yote kwa sababu inakaa karibu na mwananchi. Tunataka the Mining Act iwe reviewed, tuseme 50% ya activities in the Mining Act including proceeds zibakie kwa county government, kwa sababu hiyo ndio karibu na mwananchi. Mambo ya kusema mtu ameaga hapa ama ameumia hapa, mnaenda kutoa rescue ya Nairobi, hapana. Nataka hata pesa za devolution zije to train hawa vijana wetu vile ya kuokoa wenzao kama amekwama kwa mining. Si itakuwa sawa sawa? Kwa hayo mengi sana, nachukua fursa hii.